Paula baada ya kuweza kuleta malalamiko yake mtandaoni kuhusiana na mabadiliko ambayo aliyoweza kuyaonyesha bwana mkubwa Marioo, tunaona leo hii tena ameweza kurudi na kuweza kutupatia mrejesho kuhusiana na swala zima ambalo aliloweza kutokea hapo nyuma. Bibi huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba ni kweli nilikuwa napitia mateso mazito sana kutoka kwa bwana mkubwa Marioo mpaka inapelekea mimi kuweza kuhudumiwa na mama yangu mzazi wakati mume wangu au mpenzi wangu yupo. Hili swala lilinipelekea kuniumiza sana na kuweza kuamua kuweza kufanya maamuzi magumu ambayo kwa upande wangu nilijutia, lakini kwa sasa hivi ninaona tu ni kawaida. Sasa ni kitu gani ambacho bibi huyu ameamua kufanya maamuzi? Ni kusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana bibie Paula Masanja Kajala ameamua kuachia ngazi kwa bwana mkubwa Marioo. Sasa ni kitu gani ambacho kilichoweza kusababisha hawa watu wawili kuweza kutengana? Ni ishu kubwa kwa Paula. Anasema kwamba Marioo yeye sasa hivi yupo kimapenzi na mwanaume na mwanamke mwingineyo, lakini pia aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye swala zima la utoaji huduma. Marioo amekuwa mwanaume ambaye kila siku hana pesa, ukimwambia kunahitaji mtoto anahitaji huduma, anahitaji kula, anahitaji vyakula, kwa upande wake anakuambia mimi sina pesa, nafikiri tuangalie wakati mwingine. Sasa hili jambo kikweli linanumiza. Yeye kama baba anatakiwa kujua majukumu ya familia yake, anatakiwa kufahamu kwamba mtoto wake anakula nini, anavaa nini, lakini kwa upande wake imekuwa tofauti sana na mimi ndipo nilipoamua kuweza kufanya maamuzi magumu, kwa sababu mtoto ni wa Marioo, lakini malezi anatoa mama yangu mzazi. Kikweli hicho kitu kinaniumiza. Alafu hapo hapo nakuta mwanamume ana mwanamke mwingine ambaye anamzingatia kwa kila kitu. Kama alipoweza kufunguka nyuma kuwa Marioo ameweza kuingia kwenye mapenzi na mwanamke mwingineyo ambaye ni wachua na anamlipia kodi mpaka sehemu ya kulala na anamuuguza mama mzazi wa huyo binti. Sasa hili swala kwa upande wangu kidogo limeweza kuniumiza na nimeamua tu kuweza kufanya maamuzi magumu kuendelea na maisha yangu na yeye ni muache tu na maisha yake. Lakini nataka nikukumbushe kwamba bwana mkubwa Marioo kwa upande wake aliweza kufunguka mambo mengi sana, akidai kwamba yeye ni mwanaume ambaye kuna siku anapata pesa na kuna siku anakosa pesa. Sasa kwa Paula imekuwa tofauti, siku ambayo ukimwambia mimi kiukweli leo hii sina pesa, anakuwa mkali, anang'aka, maneno machafu yanamtoka. Hivyo imepelekea mimi na yeye kuweza kushindwana kabisa. Najua wanawake wa staili hii wako wengi sana, lakini fika kipindi muweze kuwatambua wanaume wenu. Kuna wakati wanakosa na kuna wakati wanapata, hivyo mnatakiwa kuwa wavumilivu. Sasa uvumilivu bwana kwa bibie Paula haukuwepo kabisa, na ikapelekea moja kwa moja kuweza kushindwana na bwana mkubwa Marioo. Na sasa hivi ninavyoongea, hawa watu wawili kila mtu anaishi kivyake. Hatujajua kama wataweza kuliongea tena hili swala wakalimaliza, kwa sababu ni ugomvi mdogo ambao unaweza ukasovika kabisa. Lakini pia tuliona upande wa mzazi wa Paula naye aliweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi mimi sitaki kuweza kuwaingilia ugomvi wao hata kidogo, na waacha tu waendelee kuzozana, na mwisho wa siku nikiona wamesha kila mtu amemaliza hasira zake, basi nitakaa naye chini, kila mmoja nitamweleza kosa lake liko wapi. Bwana nikusitu, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa hii ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Bye bye.